Haya, kwanza ningependa kuwasalimu Waislamu wote kutoka hapa Diani, kutoka Ukunda, kutoka Kwale, kutoka Kenya, kutoka Afrika Mashariki, na kuwakaribisha hapa Diani kama mkazi wa Diani, kama Mkenya na kama mhudumu wa serikali. Leo nimekuja hapa kama spare tire. Spare tire inamaanisha namwakilisha mgeni ambaye tulikuwa tumemdhamiria awe mgeni wa heshima, ambaye ni katibu wa kudumu wa mambo ya ushirika. Jina lake anaitwa Ismail Ali Nur. Mimi nimerauka asubuhi sana kuja kumpokea huyu bwana kwa sababu alikuwa ataruka kutoka JKIA alandi pale Ukunda. Kwa hivyo mimi nikaja asubuhi saa 5 nikawa niko pale airstrip. Ndege ikaja, Jambo Jet ikaja kutoka huko Muhaka, ikija hivi ikatoa miguu ikaja mpaka pale kwenye kiwanja, tukafikiri ina land, ikarudi tena hewani, ikaingiza miguu ikenda. Sasa tukafikiri kuna shida gani? Ile ndege ilikwenda mpaka Mombasa, ikatua Mombasa. Akanipigia simu akasema kwamba ilikuwa na matatizo, ilipiga ndege wakati ilikuwa inakaribia kutua. Kwa hivyo kisheria ukipiga mnyama kama yule unatakiwa urudi kwenye airport kubwa kama ile ya Mombasa ambapo ile ndege itahudumiwa ili usihatarishe wale wasafiri. Kwa hivyo ilibidi sasa gari yake nimeiacha hapo airport. Kwa hivyo huko Mombasa yuko, lakini pia hana gari, na leo ni Ijumaa, sikukuu ndio hizo. Kwa hivyo yule bwana tumekaa hapa, tulipomaliza kuswali wakaambiwa ile ndege haiwezi ruka tena mpaka ifanywe huduma ya ziada. Kwa hivyo safari ikaishia Mombasa. Lakini Sheikh Amir Banda ametuma salamu zake huyu mwenzangu ambaye ni Ismail Nur. Yeye ni anatoka sehemu za Mandera, lakini anasema hapa kwetu yeye ndio alifungua ile National Bank of Kenya kule chini, kwa sababu yeye zamani kabla ya kupata huu katibu alikuwa ni manager wa hiyo National Bank. Kwa hivyo anawaomba mumwe radhi kwamba aliazimia kufika, lakini Mwenyezi Mungu hakumwezesha kufika. Kwa hivyo tumsamehe, na atatoa mchango wake wa ijtimai wa 20,000 ambao utapitia kwangu kuja kwenu kuhakikisha kwamba yale mahitaji madogo madogo ambayo yako yanakidhiwa. Kwa hivyo hizo ni salamu zake. Yeye alikuwa ameazimia kuja kuzungumzia masuala ya ushirika kwa sababu yeye anasimamia mambo ya ushirika, na hiyo sifa ni yangu, kwa hivyo sitaizungumzia, nitaiacha hapo, pengine tutaiweka siku nyingine. Pia alikuwa ameazimia kuja kuzungumzia kuhusu Mandera kwa sababu kwao ni Mandera, vile wanavyoishi kule kama
Microphone.
vile wanavyoishi huko kama watu wa Mandera na changamoto ambazo wanazo za kiusalama na vile wanavyojumuika kama watu wa Mandera kukabili hizo changamoto. Pia alikuwa ameazimia kuzungumzia jinsi yeye anasema mbari yake ni ile mbari ya Degodia, na juzi wale watu wa Degodia walikuwa na mfalme wao wa dunia nzima amekuja hapa akizungukia watu wake wa Degodia. Kwa hivyo pia alikuwa ameazimia kueleza jinsi walivyojipanga kama jamii ulimwengu mzima. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo pengine Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja yasikia siku zingine. Kwa hivyo naomba sasa nizungumze kama spare tire, yani kumwakilisha. Nilikuwa sikujitayarisha kuzungumza, lakini itabidi sasa tuambizane mambo mawili matatu. Hapa Sheikh Mwakidudu alipozungumza amezungumza sana masuala ya suluhu, ya maridhiano, ya maelewano na ushirikiano wa kijamii kama Waislamu Kama familia, mke na mume, watoto na wazazi, mambo mengi tu ya kuhakikisha kwamba watu wanaishi pamoja na wanaishi kwa amani. Na ile hutuba ni mahali pake, ni muhimu kwa sababu ulimwengu mzima una changamoto. Kila jamii ina changamoto zake na kila jamii inajaribu kurekebisha changamoto zake, kwa sababu wanafalsafa walisema binadamu ana mahitaji ya kimsingi. Mahitaji yale ya kimsingi, yale ya msingi kabisa ni yale ya mwili, kwamba mwili lazima ule, lazima upumue, yani hewa ikikosekana itakuwa sasa itakuwa kazi. Kwa hivyo kula na kule kupumua hewa safi ni mahitaji ya kimsingi, na kupata maji na kuwa na afya nzuri, haya ni mahitaji ya kimsingi. Lakini haya mahitaji ya kimsingi ukiyapata, pia kuna mahitaji mengine ya kimsingi ambayo ni muhimu pia, ambayo ni ya safety na usalama. Wazungu wakasema security and safety. Security ni ile salama kutokana na binadamu mwenzako, na safety ni ile salama kutokana na majanga. Mvua ikizidi mashaka, jua likizidi mashaka, kimbunga kikija inabidi pia utafute njia ya kujistiri. Kwa hivyo mwanadamu, hizo huwa ni basic needs. Hivi juzi tulisikia wenzetu wa Pokot huko mvua ilizidi mpaka wengine wakenda na maji, kwa hivyo wakakosa ule usalama kutokana na majanga. Lakini baada ya hizi basic needs ambazo kila mwanadamu anazihitaji, needs zingine ni za kisaikolojia. Mahitaji mengine ni ya kisaikolojia, ule usuhuba, kuwa na marafiki, kuwa na muamala mzuri na binadamu wengine, kuwa na muamala mzuri katika familia, na pia kuwa na heshima, kuheshimiwa. Kwa hivyo hizi ndizo complex hizi. Saa nyingine watu waweza pigana tu kwa sababu wamevunjiwa heshima. Saa nyingine mtu aweza pata huzuni mpaka pengine akajinyonga kwa sababu amekosa rafiki. Kwa hivyo mwanadamu, mbali na chakula, kuna mahitaji mengine ya kisaikolojia ambayo anayahitaji, ndiyo mambo yawe sawa sawa. Kwa hivyo katika kujenga jamii zetu, ili ile jamii iwe sawa, ni yule binadamu awe sawa na ushirikiano wake na mwingine uwe sawa, mapendano yake na mwingine yako sawa, ndipo mwanadamu ataweza kufikia kilele ya yale maisha yake. Mzungu akaita self actualization. Self actualization, sijui Sheikh Mwakidudu utahitaji, lakini umefika pale mahali ambapo unasikia uko na saada, uko sawa kabisa, roho imetulia. Sasa waweza cheka, waweza fanya mambo vile, waweza fanya ibada bila wasiwasi. Ni mpaka haya mambo yote tuyatizame. Sasa twaweza yatizama hapa kama Waislamu, twaweza yatizama katika familia zetu, twaweza yatizama katika jamii zetu za vijiji, twaweza yatizama katika Kwale yetu, twaweza itizama katika Kenya yetu, na tunayatizama pia katika eneo letu la Afrika Mashariki, na tuna taasisi ambazo tumezitengeza kuyatizama katika Afrika. Kwa hivyo kuna African Union, ili mambo yawe sawa. Na mambo ni haya tu. Sisi kila mwaka huwa tuna mkutano wa Afrika Mashariki, tunaenda Arusha sote, makatibu wa kudumu wa kilimo. Tukimaliza mkutano wetu wanakuja mawaziri wa kilimo. Tukimaliza mkutano huo wanakuja mawaziri, kunakuja marais, inaitwa summit. Lakini wakati tunaenda pale tunazungumzia mambo haya, basic needs, chakula. Je, Afrika Mashariki kuna chakula cha kutosha? Je, Afrika Mashariki mambo ya afya namna gani? Kwa mfano, kuna magonjwa mengine ambayo Yakiwa Uganda, Tanzania washataharuki, kama Ebola kwa mfano. Ebola ikiwa Uganda, Tanzania wametaharuki. Kwa hivyo anamtegemea Mganda amanage Ebola huko. Kwa hivyo lazima kuwe na ushirikiano. Ndio mambo mengi haya ambayo tunasema ni mahitaji ya kimsingi ya binadamu yaweze kukabiliwa. Kwa hivyo hapa Kenya, kulingana na hutuba ya Khatibu Sheikh Mwakidudu, hivi sasa kuna mjadala sugu kuhusu masuala ya Building Bridges Initiative. Building Bridges Initiative inaonyesha kwamba uhusiano wetu umevunjika. Madaraja ambayo yanatuunganisha sisi kama Wakenya yana kasoro, yanataka kujengwa upya. Na mara nyingi yakizungumzwa haya madaraja, watu wengi wanatizama vyeo vya kisiasa. Ukiangalia zile vigezo 9 ambazo zilipewa na ile timu ya Building Bridges Initiative, panazungumzwa siasa, lakini si sana. Ni huu muamala sana, ni masuala ya muamala. Kwa mfano, ya kwanza, hoja kubwa ambayo imewekwa pale ijadiliwe, wa kizungu anasema ethnic antagonism and competition, kumaanisha ukabila na mashindano ya kikabila ambayo yanahatarisha muamala. Kwa hivyo yanatafutiwa dawa, haya mashindano ya kikabila yataaguliwa vipi? Kwa hivyo wakati ile Building Bridges Initiative inakuja, jiulizeni, je, hili swala hili limejibika? Kwa sababu utaifa wa Kenya unaathirika kwa mashindano ya kikabila, mashindano ya kikabila na ukabila ule ambao unaitwa negative ethnicity, ule ukabila ambao unavunja, sio ule ukabila ambao ni wa kujenga. Kwa hivyo hilo swala wakati inakuja, wanatembea huku na tutahakikisha kwamba tunatafuta njia za kuelimishana, tuangalie katika ile document ili swala limekabiliwa vipi. Je, tunaweza kuyatibu donda sugu hili? Nyingine ni ile kwamba hakuna maadili ya kitaifa. Sisi kama Wakenya, maadili yanayotushikanisha ni yapi? Kwenye katiba yapo integrity, patriotism yapo, lakini je, katika nafsi yapo? Wakati tunazungumza, tunatembea, tunayaishi maadili haya. Alafu nyingine ni inclusivity, ile kuwa hakuna anayetengwa, kwa sababu lalama nyingi zinakuja kwa sababu wengine wanaona wanatengwa, wengine wanaona wanabaguliwa. Je, katika ripoti ya BBI issue ya inclusivity tumesema tutaikabili vipi? Kwa hivyo unakuta siasa si nyingi, kubaguana sio lazima kisiasa, kubaguana yamo katika nyanja zote za kimaisha. Alafu swala zima la ugatuzi ndilo ambalo limechambuliwa pale kidogo, hapo siasa inaingia, siasa ya ugatuzi. Alafu siasa nyingine ni kila baada ya uchaguzi tunapigana, tunatiana bakora, watu wanasusiana kabisa, yataisha vipi? Kwa hivyo yako katika ile ripoti ya BBI. Alafu swala lingine la msingi ni safety, yale ambayo nimeyataja hapa, usalama na security ya watu. Na ukiangalia haya ni masuala ya kimsingi yaliyojadiliwa kutoka jadi, na lingine ni ufisadi ambao ni changamoto kwa mambo mengi ya kitaifa. Na ufisadi unaathiri mambo yote, unaathiri chakula, unaathiri usalama, unaathiri afya, unaathiri nyanja zote ambazo mwanadamu anazitaka. La mwisho, je, ni vipi ambapo tutajenga ufanisi kwa kila mtu, yani ile inaitwa shared prosperity, ufanisi kwa kila mtu. Kwa hivyo ukiangalia hayo ni masuala 9 ambayo yalikubaliwa kwamba yakizungumzwa na tukiyakabili kutakuwa na muamala mzuri katika nchi. Na haya si mambo tu ya makaratasi, ni mambo ya kimsingi katika jamii yoyote dunia nzima. Kila mjadala unaozungumzwa unazungumzia mambo haya. Kwa hivyo sisi wakati mijadala inaendelea, tusijiweke kando. Mashehe Tutafuteni njia ya kuelewa ile document, tuwafahamishe Wakenya, tuwafahamishe Waislamu wenzetu, tuwafahamishe wa miji humu kuhusu ile document, kwa sababu ile document ni katika njia za kutafuta namna za kuboresha muamala wetu kama Wakenya na kuboresha muamala wetu kama Wakwale na pengine kuboresha muamala wetu kama watu wa Afrika Mashariki, kama Waislamu na kama mataifa mengine vile tulivyo. Kwa hivyo nisiwachokeshe, jua limeenda sana na hutuba bado zipo. Tunashukuru kwamba Sheikh Othman Maalim pia wakati huu amekubali kuja na atazungumza leo baada al-asr na azungumze pia kesho baada al-asr, na mashekhe wengine kina Sheikh Ali Haraka wako hapa, na Sheikh Gatiwi watakuwa hapa, kina Sheikh Kipozeo, nimeangalia ratiba pengine hamjaiona, kina Sheikh Lithome watakuwa hapa, kina Dr. Mujahid pia watakuwa hapa. Tumewaomba waje wazungumze nasi, pengine tutapata faida sote. Kwa hivyo kwa hayo mengi, naomba ijtimai ya mwaka huu ifane na sote tushiriki kwa dhati na sote tuendelee kuiunga mkono. Ni taasisi muhimu kwa katika kalenda yetu ya Kiislamu hapa Diani. Na kwa hayo mengi, naomba nitangaze kwamba sasa ijtimai imefunguliwa rasmi. Takbir! Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.